Na cha pili, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuangalia kundi lenye ulemavu kwa jicho la kulia na kushoto. Kwa hiyo kwa yote ya yote tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, ameangalia kundi la walemavu na ameona akae nao, anywe nao. Yeye hayupo, lakini kivuli chake kiko hapa, kinatembea hapa, na ndio maana wadau mbalimbali wamekuja kuja kumuunga mkono. Kama mnavyoona, kuna changamoto sana. Watoto wa kike wanapozaa mlemavu, baba humkimbia yule mtoto, na unamkuta mama ndo anayeteseka naye mgongoni masaa 24. Lakini sisi tunabeba ile kauli kwamba umezaa labda haramu au umezaa, lakini wanasahau kuna ubinadamu na tendo lilikuwa la watu wawili. Kwa namna moja ama nyingine tumeonelea tubebe haya. Sisi kama taasisi kila mwaka tutakuwa tunafanya umetufikia, kila mwaka tutakuwa tunafanya umetufikia. Lakini sisi kama taasisi vile vile tuna tamasha la faraja la tasnia, na mwaka huu tulifanya na wakati tutafanya tena. Yote hii ni kuonyesha kwamba tunaamsha kuwa pamoja, Tanzania ni ya pamoja na Watanzania ndio sisi. Kwa hiyo lote hili tamasha mnaloliona leo ni kwa ajili ya walemavu. Kuna baiskeli zaidi ya 200, kuna sukari, kuna michele, kuna kwa mara ya kwanza mama anaenda kumpa bodaboda mtu mwenye nidhamu, mlemavu mwenye nidhamu, anaenda kukabidhiwa leo pikipiki. Ziko pikipiki mbili zitakabidhiwa hapa, lakini vile vile tuna wheelchair, tuna mambo mengi sana, lakini hakuna mlemavu ambaye hatatoka bila zawadi ya mama, kushikwa mkono na mama. Kwa hiyo jambo hili ni kubwa na ni jambo sio langu, ni jambo la walemavu wenyewe. Makundi haya yafanye vizuri, yahakikishe mama 2025 mama anakwenda na walemavu, kwa sababu ameboresha vitu vingi sana kwa walemavu. Kwa 2025 mama anataka kuona yale madarasa ya walemavu yanaboreshwa zaidi kama alivyoboresha sasa hivi, na kuna mambo mbalimbali yanafanyika. Tunaweza tukaamini kwamba mlemavu hana mahitaji ya kutaka kupima afya. Kwa hiyo kwa mara moja ama nyingine, JK imeamua kwenda kumpima moyo mlemavu, kuangalia anaweza kawa na ulemavu wa mkono, lakini na moyo nao likawa tatizo kwake. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Dr. Samia kwa sababu bila amri ya Samia madaktari wasingekuwepo hapa. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru Dr. Samia kwa kuamrisha kwamba Dr. Kisenge Peter, nenda pale kapime watoto wangu wenye kundi la ulemavu moyo, na umeona mwitikio ulivyokuwa mkubwa. Tukitoka hapa tutapiga Mwanza, Mwanza itafanyika na Arusha na Mbeya. Baada ya hapo tutakuwa tunaangalia na mikoa midogo midogo mingine kwa ajili ya kuwafikia.